TAKUKURU imeshuka, imeshuka, imeshuka kwa wananchi, na kweli ni chombo cha wananchi, kiko karibu na wananchi. Tunaomba tu kwamba rai yangu ni kwamba programu hii iendelee kwa maslahi mapana ya nchi na wananchi wa taifa letu.
Tunaishukuru TAKUKURU kwa maana kwa kuanzisha hii program ambayo imeweza kusaidia sasa wananchi kufikiwa, tofauti na miaka ya zamani ambapo mtu alikuwa akishasikia TAKUKURU basi anajua ni jambo la kukamatana na kukimbizana, lakini imekuja zaidi kwa wananchi kwa ajili ya kutambua na kuibua kero na kuleta matokeo chanya kwenye jamii.
Mtazamaji, hapa ni jijini Mwanza. TAKUKURU TV ipo kata ya Kishiri, wilaya ya Nyamagana, na haya ni baadhi ya mafanikio ya programu ya TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU TV imepata fursa ya kuzungumza na Bibi Proscovia Rugumila ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kanenwa. Mwalimu huyu anaeleza jinsi TAKUKURU Rafiki ilivyowezesha kutatua kero ya kutokuwapo kwa shule katika kata hiyo, kero ambayo pasipo kutatuliwa ingeweza kusababisha kutokea vitendo vya rushwa.
Kabla ya ujio wa TAKUKURU Rafiki, wanafunzi wanaoishi maeneo ya mtaa wa Kanenwa, Idinima, walikuwa wanatembea umbali mrefu kuitafuta elimu katika shule ya msingi Bukaga na shule ya msingi Bujingwa, na wengine hata walikuwa wanadiriki kwenda shule ya msingi Kishiri na Kanindo na Sawa kwa ajili ya kutafuta elimu, kitendo ambacho kilikuwa kinasababisha wanafunzi kuishia njiani na kupata hadha ya utoro, kutofika shuleni, pia kuanzisha matendo ambayo ni hatarishi kwa afya zao. Lakini tunashukuru sana upatikanaji wa hii shule kutokana na uibuaji wa TAKUKURU Rafiki, kitendo ambacho kimesaidia maoteo ya wanafunzi. Baada ya kukamilika kwa shule hii, maoteo ya uandikishaji wa wanafunzi darasa la awali ilikuwa wavulana 50 na wasichana 50, maana jumla yake ni 100. Na darasa la kwanza ilikuwa maoteo ni 100 kwa 100, kwa maana ya kwamba kukamilisha 200. Lakini mpaka tunapozungumza hivi sasa tuna takriban miezi 8 tukiwa na jumla ya wanafunzi 2030, wa kiume wakiwa 971 na wa kike wakiwa 1059. Jambo jingine ambalo tunapenda kushukuru ni kwamba ujio huu umesaidia sana wanafunzi walioko mitaa hii kuja kwa wingi sana, hata kutoka mikoa ya mbali kuja kujiunga na hii shule kutokana na uzuri wa miundombinu pamoja na facilities zinazopatikana.
Je, wananchi wa kata ya Kishiri wamepokeaje programu ya TAKUKURU Rafiki? Na je, programu hii imekuwa na manufaa gani kwao?
Hadi sasa tunafika mapema shuleni, tunasoma kwa bidii na tunaendelea na masomo. Tumshukuru sana Mama Samia kwa sababu ametujengea shule hapa karibu.
Wengine tulikuwa tunatoka kule chini maeneo ya Kagere tunaenda shuleni Bukaga, tukiwapo tunachelewa. Tunapochelewa tunakuta wenzetu wameshaanza vipindi, tunapewa adhabu.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru TAKUKURU Rafiki kwa mchango wao ambao wameendelea kuwa pamoja na sisi hadi wamechangia tumeweza kupata shule nzuri kama hii ambayo ni Kanenwa shule ya msingi, ambayo imetusaidia sana katika kupunguza umbali mrefu ambao walikuwa wakitembea wanafunzi kutoka eneo hili kwenda shule ya msingi Bukaga na shule ya msingi Bujingwa ambayo iko mbali sana kutoka eneo hili. Kwa hiyo kupitia TAKUKURU Rafiki tumeweza kupata wanafunzi ambao walikuwa hawahudhurii masomo, na hivyo wanafunzi wengi wa eneo hili wanapata elimu katika eneo hili. Kwa mfano, mwaka huu tumeweza kuandikisha watoto wengi wa darasa la kwanza ambao walikuwa wanakaa majumbani. Kwa hiyo kupitia TAKUKURU Rafiki watoto wetu pia ambao walikuwa wanapita kwenye mawe, mapori na vichaka sasa hivi wanasoma kwenye eneo ambalo ni salama kabisa na wanapata elimu kwa mazingira ambayo ni rafiki.
Shule hii katika kuanza kwake ilianzishwa kutokana na vikao mbalimbali vya TAKUKURU Rafiki vya kuibua kero na changamoto zilizopo kwenye jamii. Kwa hiyo katika mradi huu wadau waliojitokeza katika kikao kile waliweza kutoa changamoto mbalimbali, ikiwepo kwamba eneo la mtaa huu wa Kanenwa ni eneo ambalo halina shule ya msingi, ambapo inapelekea wanafunzi kusafiri umbali wa kilomita 4 kwenda shule ya msingi Bukaga na kilomita 3 kwenda shule ya msingi Bujingwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo katika kipindi cha masika wanafunzi walikuwa wanakosa kabisa namna ya kufika shule na kupelekea wengine kukosa masomo.
Nishukuru kwa uwepo wa TAKUKURU RAFIKI baada ya ujio kuja kuzungumza na wananchi katika mtaa wa Kanenwa. Waliibua kero mbalimbali ikiwemo na ujenzi wa shule. Kwa sababu shule hapa kwenye mtaa wetu wa Kanenwa hatukuwa na shule kabisa, na maana watoto walikuwa wanatoka hapa walienda kusoma Bujingwa ambayo natembea kilomita nyingi kama 7, 8 na Bukaga pia. Na ilisababisha utoro mwingi sana wa wanafunzi. Lakini ujio wa hii shule asilimia 98 ya wanafunzi hususan wa darasa la kwanza, la pili, chekechea wamekuwa wahudhuriaji wazuri kwa sababu umekuwa umbali ni mfupi wa kufika shule na wamekuwa wakiamka muda mzuri wa kufika shule.
Mtazamaji, TAKUKURU TV inabisha hodi ofisi ya halmashauri ya jiji la Mwanza na kukutana na mkurugenzi wa jiji Bwana Kilomoni Kibamba ambaye amekuwa na maoni haya kuhusu programu ya TAKUKURU RAFIKI.
TAKUKURU imerudi kuwa chombo na sauti ya wanyonge, kwa maana kwamba kupitia programu ya TAKUKURU RAFIKI maafisa mbalimbali wa taasisi hiyo kubwa wamekuwa wakitembea kwenye kata na mitaa mbalimbali kwa ajili ya kukusanya na kusikiliza kero za wananchi sawa na taasisi zingine. Lakini pia wamekuwa sasa hivi ni kiungo kati ya taasisi zinazotoa huduma ikiwemo halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini pia wamekuwa pamoja na wananchi, kwamba wanakwenda kusikiliza kero mbalimbali za wananchi zinazohusu maisha yao kwenye sekta mbalimbali za afya, elimu, ardhi, maji, barabara na mambo mengine, masoko na mambo mengine. Lakini pia TAKUKURU wamekuwa wakichukua zile kero baada ya kusikiza wananchi, wanazifikisha kwenye taasisi zetu na sisi tunazifanyia kazi. Lakini pia huwa tunarudishia yale ambayo tumeyapokea kutoka kwa wananchi, tunawarudishia, na kwa sababu wana utaratibu mzuri, wakishapokea na kuwasilisha kero za wananchi kwa wananchi, kutoka kwa wananchi kuja kwenye taasisi zetu, na sisi tukafanyia kazi, wana utaratibu wa kupeleka mrejesho kwa wananchi kwamba malalamiko yao umeyafikisha kwenye taasisi husika na majibu tumepeleka. Wakati mwingine huwa wanaomba pia kuambatana na maafisa kutoka hapa kwenda kutoa ufafanuzi.
Je, nini maoni ya wananchi wengine kuhusu mafanikio na uwapo wa programu ya TAKUKURU RAFIKI katika jamii?
Namshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule karibu. Tulikuwa tunaondoka kutoka huku kwenda Bukaga, tunatumia muda mwingi kutembea, lakini pia tunatembea kwa muda mrefu kufika shule. Tunachelewa masomo, tunakuta wenzetu wameshaanza wanaoishi karibu.
Kwa tunaomba TAKUKURU RAFIKI waendelee kututembelea, waendelee kutujali ili kusudi tuweze kuinua gurudumu hili na kulifikisha kule ambako ndiko Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia, na matarajio yake ni makubwa kwenye hili swala.
Wito wangu kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba aiongezee nguvu TAKUKURU RAFIKI kwa sababu inaibua changamoto nyingi ambazo ni msaada mkubwa kwa jamii yetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.